Fariji kwamba ninaona katika ulimwengu wa roho unajifariji kwamba nimepata pata bwana, lakini bado.
Ni kweli nimepata baba.
Umepata, lakini
Vifaa vya kiroho, damu ya Yesu niliyochukua nikaenda nikamwaga kwenye hali ya biashara yangu, wateja nikawa wananijibu, wateja wananijibu mpaka nakimbia na waacha.
Mteja. Haleluya, haleluya. Lakini nimeona malaika wa pili, malaika. Wewe una bahati. Sasa hivi una malaika wengi wao wawili. Huyu ni nani?
Abigail.
This Abigail is dangerous. Hallelujah. Two angels of mine. Wateja mpaka unawakimbia. Na kwa sababu nimesikia simu yako.
Nawakimbia.
Siku moja nimeenda na usafiri tumesema pale na mama kwa saa 8. Mtu mmoja ananiambia tulikuwa tunamzungumza mama mmoja hapa. Mpaka watu tunashangaa tunashika vigoma. Nasikia ameenda kwa nabii mmoja pale Nyakato. Na mimi inabidi niende pale kwa nabii. Nikasema na mimi ndio nipeleke kwa huyo nabii.
Chapia Yesu makofi tena.
Haleluya. Mpaka watu wanaposikia nabii wanafikiri ni baba lina ndevu, linene, line. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, ambacho baba anachoongea ni kweli.
Amen.
Wananifuata wananiambia tupeleke kwa mganga ulioenda. Naambia mimi sina mganga, mganga ni Yesu.
Mganga ni Yesu.
Naambia, wananiambia ni uongo.
Wewe usiseme una mganga. Wakisema una mganga sikubali. Peleke kwa mganga.
Oh yes.
Kuna vitu viwili wachawi wanavijua ambavyo wewe huvijui na huviamini. Cha kwanza, wanajua kila katika ulimwengu wa roho kila kitu kinasikia. Wewe hilo